Naitwa Mwalimu Upendo Rweyemamu, afisa elimu wa mkoa wa Tabora. Matokeo ya darasa la saba 2025 yametangazwa na Katibu Mtendaji Baraza la Mitihani. Kama tunavyofahamu wananchi kwamba ufaulu umeongezeka kitaifa, lakini pamoja na kitaifa kuongezeka, sisi tunaongelea mkoa wetu wa Tabora. Nianze kwa kutoa takwimu za wanafunzi waliofanya mtihani ambao ni 44,393, wakiwemo wavulana 18,640 na wasichana 25,753. Hao ndio waliofanya mtihani. Tukienda upande wa ufaulu kwa madaraja, tuna daraja A, tuna daraja B, tuna daraja C na tuna daraja D na daraja E. Lakini tukianza kwa daraja A, kati ya wanafunzi 44,393, wanafunzi waliopata daraja A ni 2,705, wakiwemo wavulana 1,576 na wasichana 1,129. Hao ndio waliopata daraja A ama daraja A. Waliopata daraja B ni 13,413, wakiwemo wavulana 6,438 na wasichana 6,975. Hao ndio waliopata daraja B. Daraja C, waliopata daraja C ni 19,878, wakiwemo wavulana 7,263 na wasichana 12,615. Jumla sasa waliopata daraja A mpaka daraja C ambao ndo tunasema wamefaulu ni 35,996, wakiwemo wavulana 15,277 na wasichana 20,719, sawa na asilimia 81.1. Hao ndo wanafunzi wetu wa darasa la saba ambao wamefaulu. Lakini kwa daraja D na E ambao tunasema kwamba wamefeli ni 8,396, ambapo kati yao wavulana ni 3,363 na wasichana ni 5,033, sawa na asilimia 18.9. Tukilinganisha matokeo haya kihalmashauri lakini pia kimkoa kwa mwaka jana 2024 na mwaka huu 2025, sisi tunaona mkoa wa Tabora tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ufaulu umepanda sana. Ufaulu umepanda sana kwa maana kwamba mwaka jana tulikuwa na asilimia 70.9 na sasa mwaka huu 2025 tuna asilimia 81.1. Kwa hiyo tumepanda kwa asilimia 10.2. Kupanda huku kumetokana na juhudi za halmashauri moja moja. Kwa sababu kama mkoa tuna halmashauri 8, tuna halmashauri ya Nzega TC, tuna Igunga, tuna Kaliua, tuna Nzega DC, tuna Tabora Manispaa, tuna Urambo, tuna Sikonge na tuna Uyui. Kwa hiyo halmashauri moja moja hizi kwa jinsi ambavyo wamepambana na kupandisha ufaulu, ndio maana tumeukuta mkoa umepaa kutoka asilimia 70.9 ya mwaka jana hadi asilimia 81.1 ya mwaka huu. Niwapongeze sana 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 mkoa wa Tabora, walimu wangu wazuri waliopambana kutafuta haya matokeo, lakini tunao walimu wakuu, tunao maafisa elimu kata, tunao maafisa ngazi za halmashauri, tunao wakurugenzi wetu, tunao wasimamizi wote waliosimamia kuhakikisha ufaulu unapanda kwa kila halmashauri. Hakuna halmashauri iliyoshusha ufaulu kwa mwaka huu. Halmashauri zote zimepanda, isipokuwa zimepanda kila moja kwa viwango tofauti.